Ambapo polisi katika eneo la Githunguri katika kaunti ya Kiambu wameanzisha uchunguzi kuhusiana na vifo vya wanafamilia watatu katika kijiji cha Riamute vilivyotokea katika hali tatanishi. Wakazi walikumbwa na mshangao baada ya kupata miili ya watatu hao ikiwa nyumbani mwao. Mengi zaidi ni katika taarifa ifuatayo.
Wanakijiji cha Riamute waliamkia matukio ya kutamausha baada ya mwili wa mwanabodaboda kupatikana ukining'inia mtini karibu na nyumba yake mapema asubuhi ya leo. Familia yake inasema mwili huo ulipatikana na jamaa ya familia aliyekuwa akipeleka. Wingu la simanzi likitanda baada ya mwili wa mke wa mwanabodaboda huyo pamoja na ule wa mwanao ukipatikana nyumbani kwao ikiwa na majeraha. Polisi wameanzisha uchunguzi kubaini yaliyojiri.
Nasema hivi, pole kwa familia na kwa kijiji na watu wa Githunguri, lakini ni kitu tunafaa kuongea sisi wote pamoja. Tunajua kuna mashida mingi watu wanapitia, lakini kulingana na kwenye tuko, hii ni mwezi ya mental health. Tungetaka sana watu wakae chini, tukue tuna forum ya mahali watu wanaongea, wanasikizana na wanaelezea mashida zao.
Kwingineko, watu watano wamefariki katika ajali ya barabarani iliyohusisha matatu na lori eneo la Makotelo kwenye barabara kuu ya Webuye Malaba. Kulingana na wakazi, ajali hiyo ilitokea jana usiku. Afisa mkuu wa polisi eneo la Bungoma Kaskazini William Leting amesema walioaga dunia ni pamoja na wanaume wanne na mwanamke mmoja.
Tukasikia tu nje pum. Tukauliza mbona nje kumenuka hivyo kwa hii barabara yetu? Tukasema anyway, wacha tuende tukonfirm nini mbaya kwa barabara. Tukatoka mapuranga yetu tukakimbia tukafika kwa barabara. Kufika kwa barabara hapo, tukapata Eldoret Shuttle na hiyo trailer imefurukana, trailer imefuruta hiyo Eldoret Shuttle mpaka kwa mahindi huko chini.
Hii barabara imekuwa mbaya sana ukitokezea Mabanga, sababu hapa Makotelo katikati ya Bukembe na Mabanga kuna mteremko ambao mteremko ni kali sana. Sasa tunaomba serikali ikitusaidia ikaweza kutuwekea matuta at least hao madereva wakitoka Mabanga, sababu ni mteremko, hiyo speed wanaweza wakareduce.
Na hali ya huzuni ilitanda katika kijiji cha Ematsia kilichoko eneo la Lurambi katika kaunti ya Kakamega kufuatia kifo cha mwanaume wa miaka 48 na mkewe. Inaripotiwa wawili hao walipigwa na umeme usiku wa Jumanne. Kulingana na walioshuhudia tukio hilo, mwanaume huyo aliona kebo likining'inia karibu na mlango wa nyumba yake. Bila kujua hatari iliyokuwa ikimsubiria, alijaribu kuisongeza na kusababisha kupigwa na umeme. Inaaminika mkewe alifariki alipokuwa akijaribu kumwokoa. Noel Ongeso, Darubini.